Toka mbinguni, kumbe ni Yesu Mwokozi wetu akirejea mara ya pili. Itakuwa ni ile siku kuu mno ya Bwana wetu. Wateule tutatazama ule upande wa mashariki, tutaliona wingu dogo likishuka toka mbinguni, kumbe ni Yesu Mwokozi wetu akirejea mara ya pili. Itakuwa ni ile siku kuu mno ya Bwana wetu. Wenye dhambi wote wataudhika na hatimaye kuangamizwa kwa vile wao walipuuza kafara yake Mwana-Kondoo. Wateule wote tutafurahi, furaha isiyo na kifani, tukimlaki Mwokozi wetu mawinguni hata milele. Tarumbeta itapulizwa ili wafu wafufuliwe, nalo ziwa litatoa wale wafu ndani yake. Wingi wao hufananishwa na mchanga wa baharini, wahukumiwe kila mmoja kama vile alivyotenda. Tarumbeta itapulizwa ili wafu wafufuliwe, nalo ziwa litatoa wale wafu ndani yake. Wingi wao hufananishwa na mchanga wa baharini, wahukumiwe kila mmoja kama vile alivyotenda. Wenye dhambi wote wataudhika na hatimaye kuangamizwa kwa vile wao walipuuza kafara yake Mwana-Kondoo. Wateule wote tutafurahi, furaha isiyo na kifani, tukimlaki Mwokozi wetu mawinguni hata milele. Haya njoni tusemezane, asema Bwana wa mabwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitaoshwa ziwe safi kama theluji, ziwe safi kama sufu. Jioshe leo utakasike na damu yake Mwana-Kondoo. Haya njoni tusemezane, asema Bwana wa mabwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitaoshwa ziwe safi kama theluji, ziwe safi kama sufu. Jioshe leo utakasike na damu yake